Waziri wa Hazina ya Kitaifa Ukur Yatani ametangaza kwamba bajeti ya kitaifa ya shilingi trilioni 3.6 bungeni, ambapo sekta za elimu, usalama na miundo msingi zimeendelea kupata mgao wa juu. Yatani anasema kwamba bajeti ya hiyo ni muhimu katika kuendeleza mpango ya Rais Uhuru Kenyatta anapojiandaa kuondoka afisini mwaka ujao, huku mabilioni ya pesa yakitengewa mipango mbalimbali nchini ya ajenda nne kuu za serikali. Sam Gituku na taarifa hiyo.
Ikiwa ni bajeti ya mwisho itakayotekelezwa na serikali ya Rais Uhuru Kenyatta, Waziri Ukur Yatani alifika bungeni akiwa amejiandaa kutangaza yale yatakayoongoza mipango ya serikali katika matumizi ya fedha. Bajeti hiyo ikihusisha shilingi trilioni 1.9 zitakazotumika katika wizara za serikali kuu, idara ya mahakama na bunge, ikiwa matumizi kwa miradi sawia na fedha za kuendesha shughuli za kila siku za serikali. Shilingi bilioni 697 zitatumika kugharamia riba dhidi ya mikopo, mbali na kugharamia malipo ya uzeeni. Shilingi bilioni 608 nazo zitatumika kulipa madeni, serikali za kaunti zikitengewa shilingi bilioni 370, huku mchango wa malipo ya uzeeni kwa wafanyakazi wa sasa wa umma ikifikia bilioni 20. Sekta ya elimu imepata mgao wa juu zaidi katika bajeti ikiwa ni zaidi ya bilioni 500. Afya imetengewa bilioni 121, ulinzi bilioni 119, huku polisi na idara ya magereza zikitengewa shilingi bilioni 110. Idara ya ujasusi imetengewa bilioni 42.5. Chini ya mabilioni ya sekta ya elimu, tume ya kuwaajiri walimu TSC imetengewa bilioni 281. Ufadhili wa elimu ya shule za sekondari imefikia bilioni 62, huku ufadhili wa elimu ya msingi ukiwa bilioni 12. Itaigharimu serikali shilingi bilioni 4 kulipia mitihani ya darasa la 8 na kidato cha 4 zitakazolipwa kwa baraza la mitihani KNEC. Majengo ya shule yametengewa shilingi bilioni 4.2, elimu ya juu nayo ikipata bilioni 77. Bodi ya mikopo ya elimu ya juu HELB imetengewa shilingi bilioni 15.8.
To relevant programs in this budget.
Idara ya mahakama imetengewa shilingi bilioni 17.9, bunge bilioni 37.9, huku hazina ya ustawi wa maeneo bunge CDF ikipata shilingi bilioni 41.7. Sekta ya barabara na madaraja imetengewa bilioni 182, huku sekta ya kawi ikipata bilioni 71.9. Chini ya mpango wa serikali wa ajenda nne kuu, Waziri Yatani amependekeza shilingi bilioni 20.5 zitengewe utengenezaji bidhaa, mpango wa chakula cha kutosha shilingi bilioni 60, afya kwa wote imetengewa bilioni 47.7, huku mpango wa nyumba za bei nafuu ukipata shilingi bilioni 13.9. Na ili kutoa msaada kwa kina yahe katika jamii, shilingi bilioni 37.8 zimetengwa. Ufadhili kwa wazee utagharimu shilingi bilioni 17.7, watoto yatima na wanaokumbwa na umaskini wakitengewa bilioni 7.9, huku walio na njaa wakitengewa shilingi bilioni 4.1. Baada ya kuidhinishwa na bunge pamoja na sheria husika, bajeti hiyo itaanza kutekelezwa tarehe mosi Julai. Sam Gituku, runinga ya Citizen.